Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko tarehe 17 Desemba 2020 amefanya kumbukizi la miaka 84 tangu alipozaliwa katika hali ya unyenyekevu pasi na makuu. Ni siku ambayo imesheheni sala na tafakari pamoja na kushirikishana furaha hii na wakazi wa hosteli ya Santa Martha iliyoko mjini Vatikani, ambayo kwa sasa ni makazi ya Baba Mtakatifu. Maskini kutoka sehemu mbalimbali za mji wa Roma wamemzawadia Baba Mtakatifu maua ambayo yamepamba kikanisa cha Mtakatifu Marta. Baba Mtakatifu amewasihi waamini kuendelea kujisadaka kwa ajili ya huduma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii, watu ambao walipewa kipaumbele cha pekee katika maisha na utume wa Kristo Yesu. Kama sehemu ya kumbukumbu ya maadhimisho haya, Baba Mtakatifu ametoa zawadi ya mashine nne za kupumulia zitakazopelekwa nchini Venezuela ili kuwasaidia watoto wanaoteseka na magonjwa ya mfumo wa hewa. Baba Mtakatifu amepata pia nafasi ya kupokea salamu na matashi mema kutoka ndani na nje ya Italia. Baraza la Maaskofu Katoliki Italia CEI katika salamu zake ambazo zimekazia upendo kati ya ndugu, utajiri ambao unachotwa katika utenzi wa upendo kama ulivyoandikwa na Mtakatifu Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto mstari wa 13 mstari wa kwanza hadi wa 13, anakazia zaidi fadhila ya upendo kwa kusema kwamba upendo unapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza katika maisha ya waamini. Kamwe watu wasipende kuhatarisha upendo na kwamba hatari kubwa kwa sasa ni kutokupenda. Katika maadhimisho ya miaka 84 ya Baba Mtakatifu, Baraza la Maaskofu Katoliki Italia linapenda kutolea kwa Mwenyezi Mungu sala, sifa na utenzi wa shukurani kwa jitihada zinazofanywa na Baba Mtakatifu katika kukuza na kudumisha upendo na udugu wa kibinadamu unaovuka na kuvunjilia mbali mipaka na hivyo kuwawezesha waamini kuwa na moyo huru kabisa. Maaskofu wanasema upendo ni kiini na msingi wa imani ya Kanisa. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Tunakuomba Kristu, uliyempa Petro mamlaka ya kuliongoza kanisa lako, uwaunganishe sasa watu wako katika umoja ndani ya kanisa lako.